How are you, brother?
Habari yako?
Where from? Umetoka wapi?
Where are you from?
Eh?
Phillips.
Simama basi ndugu yangu. Familia yako iko wapi? Mke wako?
Where's your wife?
Yupo hapa.
Iko wapi?
Where is she?
Mke.
Wife.
Mbona amekaa kule na wewe umekaa huku?
Yuko na watoto.
Yuko na watoto?
Ndio.
Anawatunza?
Wawili.
Anaitwa nani?
What's
Susan.
Susan.
Mtoto anaitwa nani?
Wina.
Wini na Wina.
Wa kwanza anaitwa?
Wini, Wina.
Wa pili?
Wina wa kwanza, Wini wa pili.
Ni mapacha? Sasa mbona umewapa majina inakaribiana? Mlikuja hapa, ulikuja hapa na ukuta.
You came here with a wall.
Na uliwekewa ukuta kwa sababu kuna kitu Yesu alikuwekea kwenye paji lako la uso
And the wall was set before you because there is something Jesus has set on your forehead.
kikubwa ili uwasaidie watu.
Very great. So as you can help people.
Ndio.
Ulipowekewa ikawa ni chanzo ya matatizo ya maisha yako.
When it was set, it became the source of your life problem.
Ni kweli.
Kwa lugha nyingine, huyu ni mtumishi.
In other words, you're a man of God.
Unajua kabisa?
Ndio. Ndio.
Una uhakika?
Are you sure?
Unajuaje?
How do you know?
Ni kipawa ambacho kipo ndani yake na nimekutana naye katika utumishi.
Ulikutana naye kwenye utumishi?
Ndio.
Mpe Yesu makofi.
Don't you give that?
Jackson muache, mpe Yesu makofi.
To Jesus.
Nilitumia neno ulikuja na ukuta
I have used
Ndio.
kwa sababu kwa sasa huo ukuta sioni.
because right now I do not see that wall.
Amen.
Hii ni nyumba ya Mungu.
Oh yes.
This is my
Amen.
Amen.
father's house.
Bro, mwanangu,
No.
My son,
umewekewa uzio kwa sababu moja tu.
you have set up just because of one reason.
Baada ya Mungu kukuita, kuna kitu aliweka kwenye uso hapa.
After God calling you, there's something he set on your forehead.
Na aliweka ili ukiwaangalie watu, yani ukiwatazama tu hivi, wanaona wanaenda wapi.
And he said, so as when you look at people, they see
Ndio.
the vision.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
I don't know if you understand.
Eh? Baada ya kuwa hivyo, wakakujengea uzio.
After becoming that, they built a wall.
Na kwa sababu hakuna mtu mwenye nguvu anayekushika, una fight mwenyewe,
And because there is nobody with God holding you, fight alone.
ukabaki kwenye ngome yao.
And you're left.
Unajua ningenyamaza tu uende kwa sababu tayari imepasuka ngome.
You know, I could just keep silent because the wall.
Amen.
Lakini ukiona naongea ujue kuna sababu.
But when you see me speaking, know that
Amen.
Kuna umuhimu
there is a significance.
kwa sababu una vitu vingi, ila una umuhimu wa kujifunza kitu kimoja.
Because you have a lot of things, you have a significance to learn one thing.
Nini maana ya uwakili wa Mungu juu ya safari yangu?
The meaning of God's advocate upon my journey.
Sijui umeelewa?
You understand me?
Ndio. Ndio.
Eh? Nakuambia ninachoambiwa.
Ndio.
Nini maana?
I'm telling you what I'm told.
Ya uwakili wa Mungu
The meaning of God's advocate.
Ehe.
kwenye safari.
Ukishajua sababu ya uwakili wa Mungu,
When you know the reason of God's advocate,
utapata hiyo neema.
you get that grace.
Amen.
Na ukipata hiyo neema, njia yako itakuwa ni rahisi sana.
And when you have that, your journey will be so smooth.
Hawa watu wote wanaokurushia mawe hawakuchukii wewe, ni shetani amewainua.
All these people who stone, they do not hate you. The devil is rising them.
Cha ajabu mpaka wengine wanajiita watumishi.
Worse enough, others call themselves men of God.
Ni kweli.
We, chunga hii kichwa.
You keep this head.
Kuna watu wanatafsiri mbaya ya huyu,
The people who have wrong
Amen.
wanaongea vituko.
interpretation concerning him, they speak rubbish.
Amen.
Nimesema kama unataka ukuu kuwa tayari.
I've said,
Nisikilize mwanangu, I will help you, but katini, achana na watu, achana na kila kitu, achana na kila kitu, achana na, najua mambo mengi na usiniulize najuaje.
listen, my son, nitakusaidia. Lakini leave people aside, leave everything.
Mimi ni Jackson, sawa eh?
I know a lot of things and don't ask me how.
Achana
Mambo mengi.
Leave people aside.
na kila kitu. Cha
The first thing,
Kwanza.
kwanza, nini maana ya uwakili wa Mungu kwangu?
what is the meaning of God's advocate unto my life?
Kwa sababu ukuta uliokuja nao ulipokutana tu na sura yangu ulipasuka.
Because the wall that when it encountered with my face,
Amen.
Nilipoingia hapa kuna namna ulijisikia.
when I entered here, I felt
Ni kweli. Ni kweli.
Glory to Jesus.
Lakini haiwezi msaidia kama hatatafuta maana.
it can never help you if you seek the meaning.
Bwana anasimama kama kijana.
God is standing like a
Huyu Yesu huyu.
I, Jesus.
Huyu Yesu huyu jamani.
Oh yes.
My friend, nina mengi ya kuongea, lakini hata nikiongea itanisaidia.
I have a lot to speak, but even when I speak it, the food of tomorrow does not need to be now.
Chakula cha kesho hakihitaji leo. Kneel down, tafuta position ya uwakili.
Look for the position of advocate.
Mungu ni bosi ambaye mimi mwenyewe sijamuelewa bado, najifunza kwake.
God is a boss that I'm not understanding yet. I still learn.
Ana vitu vingi sana.
He has a lot of things.
Ni kweli.
Nimepewa neema ya baraza lakini bado najifunza vingi
Sana.
I'm still learning a lot from him.
kwake. Kneel down.
Be humble.
Safari yako ni ndefu, una vingi.
Your journey is still long, you have a lot.
Shangilia Bwana Yesu. Chukua mke wako nenda mkashike madhabahu. Sawa eh?
Take your wife, go and hold the altar.
Nenda kashike madhabahu.
Go and hold the altar.
Alafu kuna watu
And there are people, should I say or not?
sijui niseme ama niache tu. Au sijui mtoto sijui nini ni mkeo.
Amen.
She's your wife.